Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mtazamaji, ni kwamba tupo msibani kwa marehemu Bihindu, ni nyumbani kabisa hapa, lakini mbele yako ni Blaza Mkono wa Mkonole, naye ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wamefika nyumbani kwa marehemu Bihindu kwa ajili ya kuja kutoa pole. Blaza, habari?
Safi tu, mambo vipi?
Salama kabisa. Habari za maisha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, poleni sana.
Tumeshapoa. Ndio.
Watazamaji wangeweza kufahamu kutoka kwako, Mkono wa Mkonole, unamfahamu vipi Bihindu?
Bibi Hindu namfahamu, ni wazee wetu wa Kaole. Unajua mimi nimepitia katika kundi la Kaole sana group. Mimi ni moja la zao la Kaole. Yaani katika wasanii wa Kaole mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo Bibi Hindu alikuwa ni wazee wetu wa Kaole. Alikuwepo yeye, alikuwepo marehemu Mzee Kipala, marehemu Mzee Pwagu, walikuwa kuna Bikidide, marehemu Mama Mbiliki, walikuwepo wengi. Kwa hiyo na yeye pia alikuwepo mmoja wapo. Kwa hiyo msiba umenigusa kwanza kama mwana Kaole sana group kuondokewa na bibi yetu, wazee wetu. Pili kama msanii mwenzangu, kwa hiyo ananihusu pande zote mbili. Ndio.
Sawa sawa. Umefanya kazi naye ama ulikuwa hujafanya kazi naye hata moja?
Nilikuwa Kaole. Kwa hiyo mpaka nipo Kaole unajua nimefanya naye kazi nyingi sana. Kipindi cha Crescent Mwenga mpaka ikaja Kaole ikagawanyika, tukawa Kigogo pale TZF nani Kigogo pale roundabout tulikuwa pamoja mpaka tukarudi na TZF tuko pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Ndio.
Alikuwa ni mtu aina gani pale ambapo ulikuwa unafanya naye kazi kwenye movie, kwenye tamthilia?
Bihindu ni mtu ambaye alikuwa hapendi, yani kwanza hapendi uharibu. Ukiharibu yeye waga afichagi. Hapo hapo anakupa neno lako kamaliza. Yani alikuwa mtu wa hivyo. Mpaka mara mwisho anaumwa, tukaja tukakusanyika, tukaja kwake kumuona. Ndio ilikuwa mara mwisho wangu kumuona. Ndio.
Mara yako ya mwisho kumuona?
Yeah, tulikuwa na Kaole wote. Tulikuja hapa pamoja nyumbani kwake.
Mkono wa Mkonole, labda ulipenyezewa taarifa za kuumwa kwake, labda ugonjwa ambao ulipelekea mpaka kifo chake?
Mimi kwa kweli sikupenyezewa, ila tu asubuhi nilimpigia Swebe kumuuliza. Swebe akaniambia bwana, ni kweli inasemekana kwamba amefia hapa hapa nyumbani. Niambia tu kuna alienda hospitali, masuala sijui ya mambo yao ya hospitali. Kwa hiyo ndo amekuja. Kwa hiyo mengine yote siyajui, uongo zambi, nisiwe muongo. Yaani siongee nikaongopa, nikaongopea jamii. Yeah.
Lakini kitu ambacho wengi wamejiuliza ni kwamba marehemu alikuwa wakati anaumwa, hatujaona wasanii mkimposti Bihindu wakati anaumwa. Ilikuwa ni shida ni nini?
Unajua kuna kitu kimoja, unajua ugonjwa hamna asiyojua. Alafu kitu kingine tukopo hatupendi sisi kupost. Kuna kipindi walimzushia kafa Bihindu.
Miaka miwili kama
Kumbe Bihindu hajafa la nini. Unajua watu wengi wanategemea kwamba mtu akiumwa watu apostiwe. Kuna maradhi mengine asiri shehe, hii dunia mzee. Umesikia hii dunia. Mfano simuona hata wale nani kama wazee comedy. Unajua kama Vengu mzima au sio mzima? Kwa nini? Kwa sababu wanaficha na ndio inavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo na sisi tuliamua jamani, Bihindu anaumwa, sisi na familia. Kwa hiyo tukawa sisi na familia basi, maisha mengine yakawa yanaendelea.
Hamkuweka wazi kwamba Bihindu anaumwa.
Sasa masuala ya wazi ni masuala ya ni familia. Siwezi mimi nikatoka nikaweka wazi. Na maana hata pale uliponiuliza bwana Bihindu alikuwa anasumbuliwa na nini, nikakwambia nisije nikaongopa, nikaongopea jamii. Familia ndio wanajua zaidi. Hata hospitali ukienda familia ndio inakuwa inajua kiundani. Kwa hiyo nisiongee tu kujiridhisha kiutashi wangu.
Nimeona mtandaoni bwana, mashabiki zake wanalalamika sana mida kama saa 4 asubuhi, wanasema mbona ghafla sana Bihindu amefariki, hatujapata hata taarifa za ugonjwa wake, alikuwa anaumwa nini. Mashabiki wameweza kulalamika sana, nikasema ngoja mimi nitamtafuta msanii yoyote ambaye atafika pale msibani niweze kuzungumza amepokeaje malalamiko ya mashabiki wa Bihindu kulalamika kwamba hawakuweza kupata hata taarifa yoyote kwamba msanii wao pendwa anaumwa.
Mashabiki ni haki yao kulalamika kwa sababu Bihindu alikuwa anawapa burudani, Bihindu alikuwa anawafurahisha marehemu, kwa hiyo ni haki yao kulalamika. Narudia tena, masuala mengine ni ya kifamilia, sio kila kitu ukiweke public. Masuala mengine yanakuwa ni private, familia wanajua. Kwa sababu hata ukisema haya nimeweka hadharani, Bihindu anaumwa hivi na hivi na hivi, mashabiki hawatosaidia chochote. Zaidi tu watakupeni pole, watamuombea tu kwa Mungu. Kwa hiyo familia ndio inajua zaidi, yani mengi wanajua zaidi familia. Mashabiki ni haki yao kulalamika kwa sababu ni mtu wao ambao alikuwa anawafurahisha, anawapa burudani.
Miaka mitatu imepita, Bihindu alizungumza na media fulani kwamba anaumwa sana, anahitaji msaada. Tuambie bwana Mkono wa Mkonole, watu walijitokeza kumsaidia kama alivyozungumzaga kipindi kile kwamba anahitaji msaada?
Nisiwe mwongo kwa sababu namba iliyokuwa inatumika ni namba yake. Kwa Kwa hiyo siwezi kusema kwamba alitumiwa kiasi fulani. Yeye ndo anajua na familia. Yaani ni siri yake na familia. Mimi siwezi kujua kwamba Bihindu alitumiwa kiasi fulani, nitakuwa muongo.
Anazungumzia ule mwitikio wa wasanii, nyinyi kama nyinyi wasanii mlikuwa mnamsupport kama ndugu yenu.
Ndio maana kuna kauli nilikwambia, sisi kama Kaole tulikuja kwa Bihindu na tukakaa naye sebuleni, tukaongea naye, tukacheka naye, tukafurahia naye kama Kaole. Tulikusanyika, tukaja, tulivyotoka tu hapo kwenye mazoezi, tukaja tukakaa naye, tukaongea naye, tulikuwa wengi, hapo kina Chiki Mchoma, kina Mboto, kina Bista, kina Daza, yani Kaole nzima ilikuwepo. Yote ilikuwepo, yote tulikuwepo hapo. Ndio.
Hivi kuna kasumba kwamba mtu akifariki ama akiondoka duniani ndo watu mtandaoni watu wanaanza kumsifia bwana, alikuwa mwema huyu bwana, alikuwa anafanya vizuri kweli. Kwa nini mtu akifa ndo anasifiwa bwana, sifa zake zinawekwa wazi sasa?
Hiyo ni yani ndio desturi tuliojengewa sisi. Sisi wa Tanzania ndio tumejengewa hivyo. Yaani mtu yote akifariki ndo watu wanamsifia. Yaani iko hivyo. Hii sio kwa wasanii tu, hata kwa viongozi, hata kwa wachezaji mpira, hata mtaani mtu akifa tutasikia yule alikuwa hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kawaida. Yaani ni kasumba imeshajengeka kwa Watanzania. Yeah.
Ungesema ni picha mbaya.
Kivipi picha mbaya?
Yaani kwa mfano leo ndo movie nyingi za marehemu ndo zinaonyeshwa leo kwamba jamani, yani kama ziliwekwa kapuni.
Sasa hilo sio langu mimi, hilo la wenyewe sasa media wenye movie zao. Sasa hilo sasa inabidi ukawaulize wao. Jamani, mbona mlikuwa muonyeshi? Kwa nini leo kafa ndo mnaonyesha? Hilo sasa sio langu mimi. Nikiliongelea hapa nitaongopa, nitatia chumvi, nitatia nyama, nitatia biliani, nitatia mdalasini. Hilo mimi alinihusu, hilo ni la viongozi wenye media, ujue wana utaratibu wao. Si unaelewa?
Kitu gani ambacho utakimisi zaidi kwa marehemu Bihindu?
Mimi kukimisi nitakimisi kikubwa kwa sababu ndio maana ngarudia tena, alikuwa ni mzee. Alibaki yeye na Bikidide. Ila yeye ndo alikuwa mzee sana. Ndio watu ambao walikuwepo sasa hivi. Bwana Kaole ikirudi tukikutana, wao ndio wapo wazee tunawaangalia. Kwa hiyo kuondoka kwake pia ni pengo kwetu. Kabaki Bikidide tu peke yake katika wazee.
Neno la mwisho blaza kwa familia.
Neno la mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu kesho ndo tunazika saa 7 Jumapili, tukusanyike tukamlaze sehemu yake maalum. Kila binadamu atakwenda kule, hata mimi, wewe, wote tutakwenda kule. Kwa hiyo Mungu amemwahi yeye, tumsindikize kwa pamoja. Yeah.
Asante sana blaza.
Nashukuru. Haya.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.